Kubali watu ambao ni wageni kuwatembelea bila kujua ni wa akina nani.
Tension and drama was witnessed in Shiagini area, Mwea, after residents and friends blocked the burial of a 30-year-old Martin Kara. The group took the body to Shiagini police station, demanding justice over his alleged killings. The mourners carried the coffin for about 6 kilometers before leaving it at the police station, also placing a banana stem inside to symbolize their rejection of the burial. Residents accused a bishop in the area of hiring 3 men, including 2 of his cousins, to assault the deceased after accusing him of stealing a 90 kg bag of rice and a chicken. Tensions escalated last week when angry residents torched the bishop's compound.
Na mkatuahidi mtatulia kama tutaweza kushika yule mnasema, yule mnaona ni mshukiwa mkubwa katika hiki kitendo. Ni uongo ama ni ukweli? Hivyo ndivyo mlituambia. Na sisi kama polisi tumeweza kufanya kitendo chetu, tumeshika mshukiwa, ako katika cells zetu.
Chukua mwili kwa mochari tukapeleka nyumbani. Ile shida ingine tumepata pale, wakati chifu aliongea, alisema hiyo mtu anja kamatwa. Sasa tukashindwa, ati hiyo maneno tutasuluhisha baadaye. Tutasuluhisha baadaye aje. Kwa hivyo sisi tunataka haki yetu. Hakuna kushika hiyo mwili bila kuongea. Tujue nani aliua hiyo mtu, na bado tunataka ile kichwa ilipotea zamani.
Tumekasirika juu ya huyu bishop aliua mmoja wetu, na tulibeba mwili kutoka kwenye ilikuwa na tumezika hiyo shimo tukaileta hadi police station, na tunataka justice ya Martin tuione. Tulikuwa tumechimba shimo na sasa tunataka justice ya Mato, na tulibeba mwili tukaileta hadi police station.
The State Department for Correctional Services is working closely.